Ninatumai u buheri wa afya ndugu mpenzi mtazamaji. Karibu tena darasani tujifunze pamoja muziki, siku hii ikiwa ni siku nyingine. Tulikuwa pamoja kwenye kipindi kilichopita tukiangazia zaidi noti na thamani zake, na leo tutasogea mbele zaidi. Ulikuwa nami Basili Lucas Ulilo, na leo tunapoendelea mbele ni kukaribishe tu na nikusihi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Twende pamoja. Darasa letu la leo tutaangazia uhusiano wa noti. Darasa letu la leo tutaangazia uhusiano wa noti. Kipengele hiki ni kipengele muhimu kwenye muziki, hasa zaidi kwenye habari ya hesabu. Hiki kitakusaidia kuweza kuelewa habari ya hesabu ambazo zinatumika kwenye muziki. Na hesabu zetu tulizonazo katika muziki ni hesabu aina mbili zaidi, ambazo ni kugawanya na kujumlisha. Na hizo tunajifunza hapa kwenye uhusiano wa noti. Ukiangalia mchoro huu ulioko hapa, utaona juu kabisa utaona ipo noti nzima, na kisha chini unakuta kuna nusu noti, nusu noti. Maana yake ni noti nzima ukiigawanya unapata nusu noti mbili, na nusu noti moja ukigawanya utapata robo noti mbili, na nusu noti nyingine pia ukigawanya utapata robo noti mbili. Robo noti nayo kadhalika ukigawanya utapata vinane viwili. Robo noti nyingine pia ukigawanya utapata vinane viwili. Robo noti nyingine pia ukigawanya utapata vinane viwili. Robo noti nyingine pia ukigawanya utapata vinane viwili. Tukiendelea hata vinane navyo, ukigawanya kinane kimoja utapata nusu vinane viwili. Ukigawa tena nusu kinane kingine unapata nusu vinane viwili. Ukigawa tena kinane kingine unapata nusu vinane viwili. Ukigawa tena kinane kingine unapata nusu vinane viwili mpaka mwisho. Na kwa mchoro huu tu inatosha kukuonesha ya kwamba kila noti moja ni nusu ya noti iliyoko juu yake. Kwa mfano nusu noti, maanake hii nusu noti ni nusu ya kinane, na kinane ni nusu ya robo, na robo ni nusu ya nusu noti, na nusu noti ni nusu ya noti nzima. Ukiangalia kwa mtiririko wa thamani ambazo tulijifunza, tuliona kwamba noti nzima ina mapigo manne. Noti nzima ina mapigo manne. Na kama noti nzima ina mapigo manne, alafu nusu noti ina mapigo mawili, maana yake nusu noti ni nusu ya noti nzima. Kwa hiyo ukijumlisha nusu noti moja na nusu noti nyingine zikiwa pamoja utapata mapigo manne ambayo ni sawasawa na noti nzima. Sasa ndugu yangu, mchoro huu unaweza ukawa na maswali mengi. Yaani kama ingekuwa ni mtihani, tuandike mtihani, unaweza ukapata maswali hata zaidi ya 100. Kwa mfano, naweza nikakuuliza, ukiangalia mchoro huu naweza nikakuuliza, kuna noti ngapi za nusu noti katika noti nzima moja? Ukiulizwa hivyo, maana yake unaporudi kwenye uhusiano wa noti, tuliona kwamba noti nzima moja ukiipasua utapata nusu noti, nusu noti. Maana yake kumbe kuna nusu noti mbili kwenye noti nzima moja. Lakini mtu mwingine anaweza kukuuliza kuna nusu noti kwenye nusu noti mbili kuna noti nzima ngapi? Au ukaambiwa uchole, uandike noti moja kwenye kifungu ambacho utakuta kimeandikwa nusu noti mbili. Maana unapaswa kuandika noti nzima moja. Au swali kama hilo hilo lije kwenye nusu noti kwamba kuna robo noti ngapi? Kuna robo noti ngapi kwenye nusu noti moja? Maana jibu lako ukiangalia ule uhusiano wa noti jinsi tulivyoona kwenye ile iliyopita, tuliona kwamba baada ya noti nzima tu kugawana kupata nusu noti, nusu noti nayo ukigawa unapata robo noti. Kwa unaangalia ukigawa inakuwa mbili. Kwa hiyo kwa ukiendelea ukisogea mchoro kama huu unaweza ukaulizwa pia. Kwa mfano noti nzima moja, ukaulizwa noti nzima moja ina robo noti ngapi? Noti nzima moja ina robo noti ngapi? Maanake ili ilijibu hili swali lazima unajua noti nzima ilipogawanyika ilizaa nusu noti mbili, na nusu noti pia moja ilipogawanyika ilizaa robo noti mbili. Kwa na nusu noti nyingine tena robo noti mbili. Kwa hiyo kumbe kuna robo noti nne kwenye noti nzima moja. Kwa hiyo maswali mengine yanaweza yakaja tofauti, Maanake yale tumeona unaweza ukapata kwa namna ile. Kuna maswali mengine yanaweza yakaja hivi: andika noti moja kwenye vifungu vifuatavyo. Kwa mfano, na ukiangalia huu mchoro namba 1, kuna kifungu hapo cha noti. Halafu naambiwa uandike noti moja, noti moja tu ambayo itajumuisha zote hizo. Nikija kwenye mchoro namba 2 nimeanza sasa, angalia hesabu nimevyoanza kuzifanya.
Unaanza na zile ndogo kabisa. Nimekuambia kwamba hesabu tunazoendana nazo sisi huku ni hesabu ya kujumlisha na kugawanya. Kwa hiyo swali kama hili kwamba andika noti moja kwenye vifungu hivi, maana hapo unacheza na kujumlisha. Wakati lile swali la kwanza kwamba kuna noti ngapi za labda robo noti kwenye noti nzima, maana unaingia kwenye kugawanya. Angalia swali kwenye mchoro namba 2. Nimechukua zile nusu vinane viwili nikatengeneza, nikaja nikazijumlisha, nikagundua napata kinane kimoja. Kwa hiyo kumbe nikaelewa hapa kwenye nusu vinane viwili ni sawa sawa na kinane kimoja. Haya, inakuja kwamba mchoro huu tayari umeshakuwa kwamba hapa ni kinane kimoja na hiki ni kinane na hii ni robo noti. Sasa kama hizi nimeshagundua ni kinane kimoja, nikichukua na kinane hiki, nikirudi kwenye uhusiano wa noti nakumbuka vinane viwili vilikuwa vinatokana na robo noti. Kwa kumbe nikijumlisha kinane na kinane napata robo noti. Aha, nagundua kumbe tayari hapa palipo kinane nusu kinane nusu kinane ni sawa sawa na robo noti moja. Kwa na hii robo noti, kwa hapo ziko robo noti mbili. Nikija kwenye uhusiano wa noti nakumbuka robo noti zilikuwa zikijumlishwa napata, unaona jinsi mambo yanavyoenda. Mwisho wa siku nakuja kugundua mchoro wote huu ule wa kwanza, yani nusu vinane viwili, kinane kimoja na robo noti moja ni sawa sawa na nusu noti. Au hata kama ningesema labda nitumie namba, nitumie hesabu ya nini, ya thamani zake. Unakumbuka tulijifunza kule mwanzo robo noti ana pigo moja, kinane kina nusu, nusu kinane kina robo. Kwa nikija robo jumlisha robo ni nusu. Haya, kwa hapa nishapata nusu. Nusu ukijumlisha nusu ni moja. Haya, kwa hapa pote ni moja. Moja jumlisha hii moja ni mbili. Nikirudi kukumbuka kule, noti iliyokuwa na mapigo mawili ni ipi? Ni nusu noti. Kwa unaona jinsi mambo yanavyoenda. Haya, inaweza ikaja pia mfano mwingine kama huu. Umeambiwa andika noti moja kwa kifungu kifuatacho. Angalia namba moja ndio kifungu chenyewe nimekiweka hapa. Kina vinane viwili na robo noti mbili. Naanza na hizo ndogo, nikizijumlisha ninapata kwamba vinane viwili vilitokana na robo noti moja. Au nikitumia zile thamani kinane kina nusu, kinane kina nusu, nikijumlisha ni sawasawa na moja. Na moja ni noti gani? Ni robo noti. Kumbe hivi vinane viwili ni sawasawa na robo noti moja. Haya. Kwa hiyo kumbe hapa penye hivi vinane viwili ni robo noti. Ukiangalia mchoro namba 3 nimejumlisha zile robo noti nazo, kwamba hizi robo noti mbili zingine nikizijumlisha zenyewe ni sawasawa na nusu noti moja. Kwa ukiangalia mchoro namba 4 nimechukua sasa hizi robo noti mbili nimepata nusu na vile vinane nilipata robo noti. Nikijumlisha, tumejifunza tu kipindi kilichopita noti zenye nukta, napata nusu noti yenye nukta. Kwa hiyo mchoro wangu wote nimeweka namba 5 napata nusu noti yenye nukta. Haya, tuendelee. Nikiangalia maana yake mchoro huu ambao nimekucholea hapo, utagundua kwamba hesabu zote ambazo unaweza ukazipata hapa, ambazo unaweza ukapewa, zote zinaishia kwenye uhusiano wa noti. Kwa hiyo ukijifunza ukauelewa uhusiano wa noti, hauwezi ukateseka tena kwenye hizo hesabu hata iweje, kwa sababu hapo pamebeba yote. Na hii sasa, hiyo hesabu nimesema tu kwa mfumo wa maswali, lakini toka kwenye maswali njoo kwenye utendaji wenyewe wa muziki. Wakati unaufanya huo muziki wenyewe, utakuja kugundua kwamba ndani yake kuna wakati utaona wakati tunavyoendelea, utaona kuna wakati mwingine unaweza ukasoma ukaona labda ukaona ukajiuliza hivi kweli hapa imetimia au la. Hesabu zako zitakurudisha hapa kwenye uhusiano wa noti. Sasa nikuachie zoezi, ndugu mpenzi mtazamaji, ambalo utalifanya likusaidie kuona hizo hesabu. Jaribu kufanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza, kuna robo noti ngapi kwenye noti nzima moja? Kwa ukirudi kule kwenye picha ya uhusiano wa noti unaweza ukafanya. Swali la pili, kuna robo noti ngapi kwenye vinane vinne? Swali la tatu, katika nusu noti moja yenye nukta kuna nusu vinane vingapi? Hayo maswali matatu. Lakini hapo nimeishia tu hapo, lakini unaweza nikaandika mengi zaidi kama nilivyokuambia. Alafu mbili nimebadilisha aina pia ya maswali. Andika noti moja kwa vifungu vifuatavyo kama jinsi nilivyoeleza kule. Nimeandika vinane vitatu swali la kwanza, namba 2 nusu vinane viwili na robo noti moja. Swali la tatu nusu vinane viwili na kinane kimoja. Swali la nne nusu noti moja na vinane viwili. Swali la tano nusu kinane kimoja, kinane na nusu kinane. Alafu swali la sita robo noti mbili na nusu noti moja.